Iyamba Lyetú.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Ujambo pote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, matumaini yangu makubwa ni kwamba u mzima wa afya. Natumai kwamba wewe ni muheri. Nikualike katika mjadala wetu, mjadala wa wiki. Juma hili tunazungumzia mada kuhusu nini ambacho wabunge wa kitaifa na kimikoa walichokifanyia raia waliowapa kura katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Malengo yetu leo hii msikilizaji ni kutaka kujua mchango wa wabunge kuhusu swala la usalama wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uvamizi wa Rwanda kupitia M23. Ila pia je, wabunge wameinusuru nchi aidha wameidumbukiza mikononi mwa adui? Silaha ya mbunge wahenga husema kwamba ni kinywa chake. Wangapi katika bunge la taifa na katika bunge za kimikoa wameenda kusemea Bunagana bungeni kuhusu swala la M23, na sio Bunagana tu, mashariki mwa Kongo kama vile usalama unavyozidi kutanda. Wamesema nini bungeni? Na ikiwa wabunge wamechangia kuangusha nchi, kuiporomosha, ni namna gani wanaweza kupata adhabu na wameiporomosha namna gani? Wewe umewadadisi namna gani mpenzi msikilizaji? Karibu sana katika mjadala huu msikilizaji na mtazamaji wetu. Shabash kabisa mtazamaji, kwa taswira na picha ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa eneo la mashariki katika mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini, Kusini, Maniema hata mkoa wa Tanganyika, swala la usalama linakuwa tete kila kona na kila uchao, kutokana na vile usalama unazidi kuwa katika hali isiyoridhisha wananchi. Waasi wa M23 huko katika mkoa wa Kivu Kaskazini wamefanya nusu mwaka wakidhibiti miji na vijiji muhimu vya Kivu Kaskazini ambayo wameiacha mikononi mwa vikosi vya ukanda, swala ambalo mpaka sasa wananchi wengi hujiuliza na wanakuwa na maswali lukuki. Ni kusema kwamba M23 wameuacha mji wa Bunagana huku vikosi vya ulinzi vya Umoja wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki, East Africa Community toka Uganda, vikiwa ndo vinapatikana katika mji huo wa Bunagana kulinda usalama wa mji huo. Sudani Kusini wao wakiwa Rutshuru. Hapo ni katika mpango wa kiukanda wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kulinda amani na usalama katika maeneo hayo. Ila mpaka dakika hii raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hujiuliza kwa nini hilo. Kivu Kusini pia vita vya makundi yanayomiliki silaha, wizi wa mifugo ya wananchi katika milima mirefu na mifupi ya tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga uripotiwa kila uchao. Katika mji wa Mboko kumeibuka tena mauaji ya wazee kwa tuhuma za kiuchawi na ulozi. Mjini Baraka wajasiriamali kuuliwa na watu wenye kumiliki silaha, hali kadhalika wezi kuchomwa kwa moto na raia wenye hasira kali. Chuki za kikabila zinazidi kutanda baina ya makabila tarafani Fizi. Mpenzi mtazamaji, kipi kifanyike na wabunge wamelisaidiaje taifa lao katika yote haya tunayozungumza? Miundombinu ya nchi ndio hivyo tena, barabara za kitaifa zinazidi kuharibika. Katika eneo mlima unaoitwa Luanga ni kati ya Uvira na tarafa la Fizi. Maji ya ziwa Tanganyika yameshapanda tena, yameanza kula mlima na barabara imeanza kuwa nyembamba kulikoni siku za nyuma kidogo hivi. Na yote hayo ni matatizo ambayo wananchi hujiuliza, nani awasemee? Kinwa na sikio pamoja na pua, miguu na mikono ya raia ni mbunge ambaye amepewa mamlaka ya kuwaongoza katika bunge, bunge ambalo linakuwa na watu 500. Leo kama nilivyokuambia, tunazungumzia nini ambacho wabunge wa kitaifa na kimikoa walichokifanyia raia waliowapa kura zao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa kuzungumzia hilo, mpenzi mtazamaji, tumealika katika mjadala huu Bwana MKANGYA NYAMACHABO MICHROBE, ni mtu wa karibu sana na mbunge wa taifa Profesa Daktari Nehemia Mwilanya Wilondja. Si kwamba ni msemaji wake, bali tumemwalika kama vile afisa mawasiliano wa wapenzi wa mbunge huyo. Ndugu Microbe, karibu sana katika studio.
Nasema jambo kwa wakodebatere wote na nakwenda kusalimia wasikilizaji wote wa TV Iyamba Lyetú.
Shukran. Tumemwalika pia ndugu Makambo ambaye ni kutoka chama tawala cha UDPS. Karibu sana katika mjadala huu.
Jambo ndugu mtangazaji, na kupitia wewe nasalimia wasikilizaji wa redio yako na watakia kila laheri.
Tumemwalika pia upande mwingine wa siasa, tumemwalika Bwana Mwenelokole Wilonja Justin kutoka chama cha LPN. Karibu sana katika mjadala.
Asante sana ndugu mtangazaji, na acha ni wasalimu wasikilizaji wetu wote na nikwambie tuko pamoja.
Katika mjadala huu tuko pamoja kwa kutosha maoni yetu jinsi ambavyo nchi inavyoendelea.
Mawasiliano hayaturuhusu mpenzi mtazamaji kumchukua Bwana Elize wa UDPS ambaye kwa sasa anapatikana Bukavu. Studioni hapa tuko naye Kaselula wa Kaselula Vincent, ni mzee wa baraza la wazee mjini Baraka. Mzee, karibu sana katika mjadala.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi natoa salamu zangu kwa wasikilizaji wote ambao wenyewe tuko nao hapa na wengine wako sehemu popote kule.
Mtazamaji wetu unaweza kuchangia katika mada hii kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo chini, alama ya kujumulisha 243 85 270 44 44, namba zetu za simu katika mjadala huu. Tony Kamba mbili ni rubani wangu, upishi jikoni huko ni Bitunza Rusia Bernadette Mama Uria na Mapendo Mfalme. Ila leo dereva wa gari yangu ni kijana KM aliyenifikisha mjini Baraka ambako tunapatikana kwa ajili ya kuendesha mjadala huu, na ni yeye ambaye yuko katika upande wa kamera akisaidiwa na kijana wake Sadamu hapo. Mimi ni mwana mfalme wa kizazi cha nne, naitwa Thompson Unji Batangalwa William, nikualike mara tena katika mjadala huu na tuanze moja kwa moja mjadala wetu huu nikija kwako Bwana Makambo toka UDPS. Nini ambacho wabunge wamekisaidia taifa lao kwa upande wako katika muhula huu, ukichambua kwanza kati ya wafanyasiasa walio kwenye winga wa FCC na walio upande wa chama tawala, watoto wa tarafa la Fizi, wanani wamelisaidia tarafa lao kimaendeleo?
Mimi nafikiria acha ni kujibu kwamba lolote unalotoka kutuambia kuhusikana na maendeleo ya tarafa la Fizi, mimi nakamata waraia wa tarafa letu la Fizi atemwe. Acha nikwambie gisi wanavyopendelea na walivyotaka kuwachagua wabunge na wakaona matakwa yao ya kuendana tofauti. Acha nikwambie kulingana na election zote ambazo zishapita kuanzia mwaka wa 2006, 2011 hata hii 2018, tumejaribu kuingia kwenye kampeni ili tubadilishe wale ambao wanaotusumbua, lakini watoto wa tarafa la Fizi na kulingana na madaraka ilikuweko pale awali hapakuwa na gisi, na moja kwa moja tukaona wale wale ambao waliozuru tarafa letu ambao tuliwategemea na wakafanya kazi ya kuonesha mambo yasiyowezekana katika tarafa yetu. Hatukuwahi kuona kitu chochote ambacho wanachotusaidia tena, ni wale wale ambao walipita. Mimi nategemea kwamba sina kitu ambacho naweza wategemea, na niambie wasikilizaji wa redio yetu kwamba hawa wabunge ambao sisi tuko nao kwa leo wametusemea kitu kimoja. Mimi sina témoignage hata moja kwa kuwa tumeyaona. Mimi ni msemaji wa chama cha UDPS katika tarafa la Fizi. Tumekuwa na wabunge wanne ambao wametuwakilisha katika tarafa letu pale Kinshasa, na tumekuwa na wale wanabunge wanne, kumekuwa mbunge mmoja wa chama chetu cha UDPS, watatu wamekuwa kwenye chama cha FCC. Katika ubunge na katika kidemokrasia, mbunge umoja hawezi akashinda wabunge watatu, kwani lolote takalopita hapa kwetu Fizi inabidi wafanya consensus ya wale wabunge wanne, na wale wabunge wanne wanakubaliana, wanafanya kura ya maoni. Inajikuta kwamba mbunge umoja hawezi akashinda wabunge watatu. Na tarafa la Fizi ina lalamiko nyingi, hususan barabara, kama vile serikali haiwezi ikagundua swala la barabara endapo wale wabunge ambao walitumwa katika ile tarafa bado hawajaliongelea. Na hicho kinasababisha huku kwetu kufanya nini? Kukose maendeleo, kwani ni watu ambao wapendi serikali ya Felix Tshisekedi ipate nafuu na wakongomani wajue kwamba kweli Felix Tshisekedi rais wa jamhuri ana haja na anahitaji kutengeneza nchi yetu. Wanapenda wafike kwenye mchakato wa uchaguzi ili wakongomani waone kweli Felix hakufanya kitu, bali wao ambao tumewatuma hakuna hata discours Hata leo hivi nakwambia tuko mprobleme ya maelection, hakuna député ambaye amekuja ili akuje kusensibiliser watu juu ya maelection wala kukamata enrôlement, haiko. Cela veut dire ni watu ambao wako na nia mbaya kuhusika na utawala, na mimi nawaambia ya kwamba tunafia kwenye uchaguzi na wakongomani gisi walivyopangilia na walivyotarajia kwa hao wabunge, basi wenyewe na wakamata témoin na wazidi kubadilisha.
Hayo pia UDPS mlikuwa na mbunge wenu, kwa nini yeye asiwakilishe malalamiko ya wananchi kwamba barabara ni mbaya, asiseme hili na lile lingine?
Acha nikwambie ndugu mtangazaji, nimekuwa wazi kusema kwamba mnapokuwa wabunge wane kama hapa tarafani Fizi tumewapeleka mbele ya kusema maana wanahitaji kulingana na territoire, kulingana na tarafa moja na nyingine, wale wabunge wa ressortissants wale territoire wanakuwaka na neno moja, na lile neno lina wanakuwaka wananikalia chini, na baada ya kuchakanua wanakamata sujet, wanakamata conclusion, na ile conclusion wanaenda kaisema. Sasa unakuja jikuta honorable Msambia ni yeye peke miongoni ya wabunge wanne ambao wako tarafa la Fizi. Yeye angehitaji ili tarafa letu litetelewe. Nimekuambia kumekuwa na masuala ya Minembwe, kumekuwa na masuala mengi hapa kwa ya watu ya wafuma ambao wanasumbua watu maji na vingine. Ni honorable Msambia mwenyewe ambaye ameongea. Nani ameshaongea kuhusiana na swala ya Minembwe?
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuata mjadala wetu. Nije upande wako Bwana MKANGYA NYAMACHABO MICHROBE, wewe ni afisa mawasiliano uliye kando kabisa ya mbunge Nehemia Mwilanya Wilondja. Unadadisije utendakazi wa wafanyasiasa wa tarafa la Fizi walio upande wa FCC kama nyinyi na walio upande wa Rais Felix Tshisekedi, hapa tukizungumzia wabunge?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kupewa mic tena kunako studio za radio yako. Kwa kweli mimi ni mmoja kati wa vijana ambao wanahusika na mawasiliano karibu na mbunge wa kitaifa Profesa Daktari Néhémie Mwilanya Wilondja. Na acha nioneshe wenzetu wa chama tawala ambacho kinakuwa madarakani vitu vitatu. Nitawaonyesha vitu vitatu. Néhémie kama vile mbunge wa tarafa la Fizi, nitakwenda kuwaonyesha Néhémie ni nani na nini aliweza kukifanya kwa manufaa ya watoto wa tarafa la Fizi wakati alikuwa angali madarakani, chama chao kilikuwa kingali madarakani, na nini aliweza kukifanyia watoto wa tarafa la Fizi wakati anakuwa katika upande wa wapinzani, kwa sababu ni lazima tuambiane ukweli, si kana kwamba tuje tubebeshane mizigo ambayo watu wengine pengine walikuwa tayari wameshaitua, kwa sababu nasikia watu wa chama tawala, ndugu Makambo Olivier, msemaji wa chama cha UDPS, anasema ya kwamba ni wabunge wa FCC ambao wanaendelea kuonyesha mwelekeo wa kukataa maendeleo ya tarafa la Fizi kwa sababu ni wao wanakuwa wengi kati ya wabunge ambao wamechaguliwa Fizi. Hilo mimi nitasema ya kwamba halina nafasi kwa sababu muungano wa FCC Kashi uliweza kuvunjwa na rais akafanya serikali yake ambayo inakuwa ile ya umoja wa kitaifa ambao wanaita Union Sacrée. Kwa hiyo ni wao wanakuwa kwenye ngazi nyingi serikalini, na kusema kwamba pengine maendeleo ya tarafa letu yamekosekana kwa sababu ya watu wa FCC, hilo si la kweli. Nitaonyesha Néhémie alifanya nini wakati alikuwa angali madarakani. Kuna mambo Néhémie alifanyia nchi ambayo hakuna mfanyasiasa mwingine wa tarafa la Fizi au wa mashariki mwa Kongo amewahi kufanya kile ambacho Néhémie amefanyia nchi ya Kongo, hapana tarafa la Fizi. Na hapo nitakwenda kuonyesha, mnajua ya kwamba nchi yetu inakuwa na nchi 9 ambao tunakuwa ni majirani, ikiwemo nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, Tanzania, Uganda, Sudani na nchi ya Zambia na Angola pamoja na Kongo. Tulikuwa na tatizo kubwa ambalo watu wa Angola walikuwa wametunyang'anya ezine yetu ya petrole pale Moanda. Na Néhémie kama vile mtoto wa tarafa la Fizi, wakati walikuwa wangali madarakani, yeye aliingilia kati kusambia nchi ya Kongo na kuweza kurekipere ile ezine kurudia kuenterea nchi ya Kongo, ambako hakuna mwanasiasa mwingine ambaye aliwahi kufanya neno kama hilo wala jambo kama hilo. Na mpaka sasa ile ezine inatumika kwa manufaa ya watoto wa nchi ya Kongo. Hicho alikifanya kwa manufaa ya nchi. Na acha nirudi tarafani Fizi ambako alifanya mambo mengi sana, mambo ya Néhémie ambayo aliyafanya ambao sitoweza kuyahesabia. Nikianza kuyahesabia nadhani usiku unaweza ukaniingilia mimi mwenyewe nikiwa na hii microphone.
Kwa hiyo nitaonyesha watu wenzetu wa chama tawala ya kwamba hakuna mbunge wa FCC au mbunge wa upande wa rais mstaafu Joseph Kabila ambaye anaweza kukataa maendeleo ya kwao. Hilo ni jambo la uongo na weza kufanyia raia wameshindwa na kile ambacho walisema, pengine le peuple d'abord inakuwa slogan ambayo inabaki barabarani ambayo haina matendo. Néhémie alifanya mambo mengi hapa kwetu tarafani Fizi, ndugu mtangazaji. Unajua ya kwamba ni mfanya siasa ambaye anakuwa exceptionnel kwa tarafa lake.
Mambo gani? Nenda kwenye point.
Mambo ambayo ameyafanya Néhémie, amepana kazi nyingi kwa watoto wa tarafa la Fizi. Amepana kazi nyingi kwa watoto wa tarafa la Fizi hapo alikuwa angali madarakani. Nitasema ya kwamba wakati Néhémie alikuwa angali madarakani ndo wakati watoto wa tarafa la Fizi walikuwa wakipata nyazifa mbalimbali kunako serikali. Walikuwa wakipata mawaziri, walikuwa wakipata ba PDG, tulikuwa tukipata ba ADG, tulikuwa tukipata watu wengi, hata tukapata gouverneur adjoint alikuwa, zile zote zilikuwa ni nguvu za Néhémie. Na nikitaja hapo tulipata Ambatobe alikuwa ministre mara pili, nilikuwa nguvu ya Néhémie. Wakina mama Louise Monga walikuwa mawaziri, zilikuwa ni nguvu za Néhémie. Hata watoto wa tarafa la Fizi wakagérer ma institution kubwa za nchi, nitataja wakina Cosma Wilongola waligérer ICCN, zilikuwa ni nguvu za Néhémie. Nitataja wakina Risasi waligérer OCC, zilikuwa ni nguvu za Néhémie. Nitakwambia hata watoto wengi wa tarafa la Fizi, Néhémie alikuwa anapana kazi, hakukuwa anapana kazi kuangalia aseme huyu ni wa chama fulani, huyu ni wa chama fulani. Hata nikwambia ya kwamba kuna ndugu ambaye anapatikana pale Kinshasa ni wa chama cha UDPS leo ambaye anakuwa ni candidate ndugu Bile Cha mwenye alimpa kazi ni Néhémie na kumtafutia numéro matricule mpaka leo. Kwa hiyo ina maana Néhémie ni mfanya siasa ambaye anakuwa exceptionnel kwa sababu alipana kazi kwa watoto wote wa tarafa la Fizi bila kubagua.
Shukran mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu. Naona mambo yanaendelea kunoga huko. Namba zetu za simu ziko hapo, unaweza kutuma maoni yako, unaweza kuwauliza maswali hapa. Nije upande wako Mutu Santos, unawafuata wafanya siasa ambavyo wanavyozungumza. Hebu tueleze kwanza, kama vile mwanasheria, kwanza zipi kazi za mbunge?
Ndio, nashukuru tena kwa kupata kauli mara ya pili. Swali gisi naulizwa ndugu mtangazaji, kazi ya mbunge kwanza ni kuunda sheria. Unajua katika bunge wanakuwa wanabunge 500 na wote wanatoka katika ma circonscription électorale, kwa hiyo walitoka Assemblée nationale. Na à part l'Assemblée nationale kuko ile tunaita Sénat, donc ni ko chambre mbili na ngambo zote ni kutunga kwanza sheria. Ya pili ni kukagua kazi za serikali na kazi za serikali, oui, kazi za serikali na aussi kuangalia ma institution za l'État ziko zinatumika. Donc tunaweza kukamata vile DGI, DGRAD au cas où banaona kuko perte, kuko gestion yako mzuri, ba député biko na obligation ya kuinterpeller DG na kia expliquer pourquoi biko binaenda hivi, pourquoi abiendi hivi. Zile ni kazi za mwanabunge. Na ingine kazi ya mbunge ni kufanya nini? Kuvoter budget. Donc serikali inafanya budget yote, nasema hii inaweza améliorer vie sociale ya baraia, banapeleka ku parlement, inakuwa napita kipengele kwa kipengele, biko na ivote, na kama banakakatala, en tout cas budget narudiaka, banairevoir tena inakuya. Zile ni kazi za mbunge. Alors huku kwetu sasa kazi za mbunge ziko sa vile zinamezwa na taifa, kwani mtu akishachaguliwa kuwa mbunge kweli alitoka Fizi, lakini inakuwa kazi ya taifa. Na kwa kutetelea raia wa Fizi, ba député banakuwa ma commission parlementaire. Haiko kila député ndio anaweza kuwa na wazifa ukamata kitu kuna niko nasema kwa hii micro na kusema. Mwile ma commission parlementaire kuko président, kuko ba rapporteur, tout ça nini. Na njo à chaque fois kama kuko kazi banapewa bafanye suivi ya question moja, banatumika banaenda kurapporter mbele ya watu wengine, banasikia kisi kazi walifanya. Donc kuko sasa unauliza seme nani alishasemea Fizi? Il est certes vrai que banasemeaka Fizi, mais député wa fasi ingine njo anakia isema inatoka kukinywa yake bayana, mais kyote baliongea mu commission. Ça c'est de un.
Dede nilisikia batu ya UDPS walisema hapa aseme no, en tout cas batu ya opposition ndiko natuma tusiendelee alors que tuko na madaraka. Donc ndiko nafikiria ifale kwa à ce stade kubadilisha langage, parce que kama mtu ku pouvoir anapaswa jiassumer, faut s'assumer dans le sens kusema tuko na madaraka na tunaweza na tutafanya. Mais kama ungana sema watu fulani njo biko wana tufanya tusifikie malengo tulipana kwa raia, ile haina motisha yoyote. Juu ya nini? Kama kuna kwa bageti inachaguliwa kule ku parlement, c'est que wanayo ile programme yenye itakuwa exécuté pendant un certain moment na inaisha inaunda. Prenons par exemple programme ya 100 jours. Président avant même yetu kuingia tu akuya abatu ya voter hata budget, yeye anatosha programme ya 100 jours. Effectivement, Fizi ilikuwa emo, kulikuwa kazi fulani fulani ambazo ile programme ya 100 jours ilisema no, kilalo fulani fasi fulani kutatengenezwa vitu, mais mpaka leo hakuna kingi kilifanyizwa. Na hizo pesa zilitoka zilienda wapi? Batufanyia procès mascarade, no Vital Kamerhe tout ça nini, balamblanchir tena leo anakuwa tena ministre wa économie. Donc ni vitu vimoja tuko tunaona, mais c'est comme si tuliplace espoir mingi mu gouvernement ya leo alors qu'on a été déçu mwa ile gouvernement ebo bali remplacer. Nadhani mimi naeleweka.
Shukran kabisa Maitre Mutu Kitandala. Nije upande wako mzee Kaselula wa Kaselula Vincent, kama vile mzee wa baraza la wazee. Wabunge wameenda kuwafanyia nyinyi wananchi bila kuangalia rangi au ndugu wa mbali aidha wa karibu ulionao, kati ya wabunge 500 ambao tunazungumzia, anaweza kuwa wa Nord Kivu, anaweza kuwa wa Equateur. Ukiwachambua kabisa, umefuata alivyosema Nyamachabo, umemfuata ndugu Makambo na umefuata alivyotoka kusema hapa Maitre Mutu, kazi za mbunge ni zipi? Nyinyi mnaona kwamba amefaidikia lipi?
Unajua wenye wako pembeni yangu ni wafanya siasa. Na unajua siasa za zamani ilikuwa siasa maana yake kusema uongo tu. Au ni wafanya siasa, mambo ambao wanaozungumza sio ya kweli. Kwa sababu sisi tuliona wabunge kweli, kama vile nikiwataja wakina Nzuruni Bembe, wakina Mwene Malungu, wale kweli ndio wenyewe walikuwa wabunge, badepite wenye kusema neno na neno inatimilika kabisa. Lakini tukiangalia hawa wabunge ambao tunao kwa sasa, ni michezo tu, ni cheko, ama tuseme kama ni kilio, sisi tunalia kwa sababu nchi kweli, kama vile ulitangulia kusema kuhusu mambo ya Bunagana, nchi gisi naenda, hatukuonaga hata mbunge mmoja kufika huku kwetu kuja kutuambia nini ambacho kinachoendelea katika nchi yetu. Hatukuonaga hata umoja kabisa kwa kutetea nchi. Kweli tulisikia, tulijaribu kusikia kuona huu mbunge banamuita Moize kama Moize Zangi kama Muhindo Zangi ndio ambaye alisema kuhusu nchi yetu ama kuhusu tarafa letu la Fizi.
Moindo.
Wengine wote walibaki kimya, sijui kama ni kuogopa ama ni nini. Wako Kinshasa kule ni mambo tu ya fari fari tu. Basi tukiangalia siku hizi ama tuangalie nani mbunge ambaye aliyefika hata kutuambia nini. Walifika wabunge wamoja hapo kuja kutuambia mambo ingine ingine tu, tumemuondoa fulani, haiko tena ile sehemu fulani. Basi ndio kazi ya ubunge. Kama vile tunatoka kusikia Maitre Santos anatuambia kazi za wabunge, lakini walifika kwetu kuja kutuambia tu ni vitu ya kushangaa, vitu ya kushangaa. Msemaji wa Dr. Nemi ametoka kutuambia hapa Nemi alipana kazi. Nemi hakupana kazi, hakuwa mbunge. Nemi alipana kazi kipindi alikuwa directeur de cabinet wa Rais Joseph Kabila. Na kipindi hiki sasa iko sasa mbunge. Hatuoni kitu ambacho kenyiko nafanya katika ubunge wake, hatuoni kitu. Alipana kazi kweli, kama alipana kazi na wengine waliwakuta wako makazi, kama vile wa Cosmas walikutana wako makazi, wengine walikutana wako na kazi zao. Lakini kipindi hiki ambacho iko mbunge, hatuoni ambacho kenye kinachoendelea kabisa.
Je, upande wako Mwenelokole Wilonja Justin kutoka chama cha LPN, unawapa alama ngapi juu ya 10 wabunge wa taifa katika kazi zao wakati ambapo nchi iko katika misukosuko ya siasa? Hivi tunavyozungumza, wananchi Goma hawako katika hali nzuri.
Wanakuwa na wasiwasi kwamba tumesikia MONUSCO wameanza kufungasha mizigo, MONUSCO wameanza kwenda hivi, M23 wanataka kuja kuchukua wabunge. Wewe unawapa alama ngapi?
Safi sana mtangazaji kwa swali lako, nafikiri swali lako lipo wazi. Lakini kabla ya kuangazia moja kwa moja kwenye swali lako, acha kwanza nirudi nyuma kidogo, maana walio wengi wameshasema, wamezungumza lile na hili. Labda niseme kwamba nianzie kwa ndugu ambaye ameanza kusema wa kutoka chama cha UDPS ambacho ni chama tawala. Amezungumza vizuri, lakini kama vile mchambuzi alivyosema kwamba wakati wewe ndo uko na responsabilite, usilashe responsabilite yako juu ya kuzingizia eti watu fulani nilitaka nifanye lakini nikazulika na hiki wala kile. Ina maana pale unakuwa unafanya nini? Unalashe automatiquement responsabilite zako, na pale unakuwa hauko mzazi kweli kweli kikamilifu. Niende upande wa ndugu ambaye ametoka chama upande wa FCC ambaye amesema mambo mengi ambayo ndugu Néhémie Mwilanya ameyafanya kwa faida ya nchi na faida ya wanafizi. Kama vile mzee wa baraza la wazee ametoka kusema, acha nirudi kusema kwamba leo kama Fizi imerudi nyuma na kuharibika, mzigo wote uko juu ya Néhémie. Kwa sababu gani? Labda hilo ni swali ambalo unaweza kuniuliza. Amepewa ile ambayo Wabembe wanasemaka botamba ya kujere nchi, lakini hatukufaidikia chochote watoto wa Fizi hususan na watoto wa mashariki kwa ujumla na Kongo kwa upekee. Kwa sababu gani? Kilichofaidi watoto wa Fizi ni kudanganywa, kubomolewa manyumba kwamba tunataka kufanya hiki na kile, tunataka kuwajengea uwanja wa mpira, tunataka kufanya nini. Manyumba ya watu akabomolewa, wamama walitembea vifua wazi, maziwa nje. Nani hakujua hili? Kipi ambacho amekifanya? Na alikuwa na wadhifa ambao wa kufanya kitu, maana wakati hula alikuwa akikohoa na kitu kinatendeka. Tumefaidi nini sisi kama vile watoto wa Fizi? Nikitoka huko, sisi wakati raia wanachagua mbunge, wanajua kwa nini tunamchagua mbunge. Wanamchagua kwa mambo matatu wala mane. Wanamchagua cha kwanza ili kwamba awe jicho la raia kula anapokwenda. La pili wanamchagua ili kwamba awe kinywa cha raia kula anakokwenda, awe sikio la raia. Je, wanayafanya? Ndugu amesema kwamba wana kitu kinaweza kikafanyike, wanaweza wakajadili kule, afu wanatoa mmoja ndo aende atetee wala aseme. Naona kama vile ni mambo ya uzushi mtupu. Tuangalie matarafa jirani kama vile Uvira, tukiangalia pale. Kwa nini wao wanasema sana? Tuna mchaguliwa wa Uvira pale, huyu Mnyamurenge Moise Nyarugabo, mbona kila siku wanamsikia akilalama? Kuna huyu mchaguliwa mwingine tarafani Uvira pale, Claude Misare, mbona kila siku anasema? Kwa nini wenyewe nao wasiseme, wapeleke malalamiko ya raia la Fizi waliowatuma? Maana sisi ndo tumewapa manda, tumewatuma kule waende wafanye hiki na kile, wanafanya kile ambacho wameendea kule. Ndiyo mbunge anaweza akaenda akapewe wadhifa ya kuwa waziri wa kitu fulani wala kingine, lakini ametumwa kule ili aende kuwa waziri. Na kama amebahatika kuwa waziri, uwaziri wake unafaidia nini wale waliomtuma? Maana wasingemtuma asingepata ule waziri.
Unawapa alama ngapi?
Kwa hiyo labda haraka haraka tu mimi nawapa 0.0, ndo alama ambazo nawapa 0,0.
Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuata mjadala wetu unaoitwa mjadala wa wiki. Nini tunachokizungumzia hii leo, ikiwa ndo bado umetunasa hivi karibuni? Natumai kwamba watazamaji wetu wa huko Kagera, anaitwa afisa masoko wa Radio Kwizera, anasema kwamba anatupata. Shukrani sana. Na vile vile kuna watazamaji wetu wa Bukoba, watazamaji wetu wa huko Uingereza na ambao wako Sweden, hawajasema majina yao, ila wanasema kwamba uliwahi kuishi Lugufu Nganda, Dar es Salaam. Asante. Tuje hapa kwako ndugu Makambo, unajisikiaje wakati chama chako cha UDPS, chama tawala, kinaposemwa na watu kwamba hakikutimiza kauli zake, haswa kauli ya le peuple d'abord? Umefuata hata waalikwa wenzako wamelizungumzia hapo. Huko Kivu Kaskazini, huko ukipita mitahani kule Birere Goma, wanakuambia le peuple Haiko d'abord, inakuwa M23 d'abord, M23 avance. Peke yako binafsi kama vile UDPS, mnajisikiaje wakati mnaambiwa kwamba nyinyi hamjatimiza kitu?
Tangazaji, acha nikuambie kwamba wakati unapokuwa kwenye CJ na watu wanaenda tofauti na wakati walipoviongea, mimi niliona kwamba havikuendana na swali yako, lakini kulingana wametoka kusema, acha mimi nilie na niambie Wakongomani haswa wa tarafa la Fizi walie kulingana na mwenzetu wa chama cha FCC ambaye anatoka kutuambia. Mimi sikupenda nitaje jina la mtu, lakini kulingana na wazifa ambao watoto wetu wa tarafa la Fizi waliopata katika serikali iliyopita na kuona hali tuliobakia, mimi nasema tulie. Ona amesema kwamba tumepata waziri, ndio tumekuwa na directeur de cabinet, tumekuwa na watu ambao wako na waziri wa portefeuille. Nini haswa sisi tunaweza kujivunia? Wamekuja hapa kila mara na mariba, nakuja kupatia barabara, nimekuja kuleta nani hiki na kile. Hatukuwahi kuona kitu hata kimoja. Moja kwa moja nikwambie, wakati wa utawala wao sisi watoto wa tarafa la Fizi tulikuwa tukinyanyaswa. Mgeni ambao sisi tuko tunaita wageni, ambao vita ambao viviko kwa siku ya leo ni wenyewe ambao walikuwa na nguvu kuliko sisi watoto wa nchi. Hata wasikilizaji wetu walipokuwa wakienda katika njia za shambani, kulikuwa na njia ambazo zinasemekana heshimu njia ya ng'ombe. Maana ukigusa ng'ombe katika utawala wao ambao walikuwa na wazifa, maana unapata hasara. Hivyo hivyo amekuja hapa yeye amesema amezaliwa hapa, amekomalia hapa, hapa ndo kuko baba yake, kuko mama yake, anakuja kudharau nyumba, aseme hizi ni wese. Hata kwamba ushapata pesa, baba yako aliyekuzaa umdharau kiasi kile, kweli pesa zako ziko na baraka? Mimi nasema pale hazina baraka. Na kulingana na ile sisi katika utawala wetu ambao sisi hatuwahi kupata wabunge, lakini tunajaribu kuyafanya kulingana na vision ya chef de l'etat, tofauti na wabunge ambao sisi tuliowapeleka. Ukiniambia katika utawala wetu sie ni kilashi aseme tuko tunabanwa, nani asiyokijua? Labda tuko wa hypocrite. Felix Tshisekedi ni rais ambaye anapenda watu na anapenda kutumikia nchi. Acha niwape vigezo. Wakati Rais Felix Tshisekedi alipoingia kwa madaraka, amesema kwamba mimi nitafanya gratuité de l'enseignement. Haiko œuvre ya Felix, kwani ni kitu ambayo iko mu constitution, bali Felix alikuja kuexécuter constitution. Kile ni kitu kiko wazi, ambapo wakongomani ilikuwa ni ndoto mtoto wa école primaire kusoma kwa bure. Acha nikwambie, Felix alipoingia kwa madaraka alisema nitafanya wa exilés politiques waingie katika nchi yao, kama ni siasa wakuje kutumikia katika nchi yao. Wa Jean Pierre Bemba, wakina Moise Katumbi, wakina watu wengi ambao walikuwa nje ya nchi walikuwa wakinyanyaswa na serikali ambao watoto wetu walikuwa amo. Lakini wakati Felix alipoingia, wale wote ambao walikuwa wakisikiliwa woga, Felix amesema ukikuwa Mkongomani, mimi napenda nchi yetu iendelee, njooni na tufanye siasa. Felix Tshisekedi alipoingia kwenye madaraka, ilikuwa haijawahi kuwa katika nchi ya Kongo kukwe na mabarabara ya saut de mouton, mabarabara ya angani. Leo Kinshasa yapo. Felix Tshisekedi alipoingia kumadaraka, tulikuwa hatujawahi kuwa na ezine ya vifaa vya kijeshi. Leo vipo Kinshasa. Felix Tshisekedi ni rais ambaye anapenda kutumika na maslahi ya umma. Ile ambayo ananiambia aseme le peuple d'abord. Ni vitu viko, kwani hapa kwetu tarafa la Fizi, tuseme kwanza hapa mahali tulipo, ilikuwa ni shika ni kushike wakati mtu anapofanya maandamano. Leo ninashukuru watu wa société civile na mkamata atemwe kufanya maandamano tuliviona katika mwaka uliopita. Walijaribu na wakafanya ile tunasema wakafikia katika lengo yao kufanya ile tunaita katika lugha ya Kifaransa désobéissance fiscale, kukataa wasilipe kodi, kwani serikali haitumiki kitu katika utawala wa Kabila, katika utawala ambao tunasema wale wanemi wa kina Louise Monga Mbatobe. Nani angefurukuta? Nani angefurukuta ukatae kutia kodi ya nchi?
Lakini wakati watu wa société civile walipolalama na watu wengine ambao kwa serikali waliposema kwamba acheni hivyo, Rais Tshisekedi mwenyewe amesema kwamba jamani, mimi natumikia raia na gisi raia anaposema vile, waacheni, wape muda tuwe nao na mazungumzo, kwani wenyewe wako ku centre ya development ya nchi yetu, na tayari washara kwa dugudugu. Tumefanya zaidi ya miezi 3 hakuna kodi katika tarafa la Fizi. Tumeviona wapi katika utawala wao? Tumekuwa na watoto wetu ambao sisi walikuwa wakiishi hapo juu, ambao walikuwa kututetelea kwa ajili ya hawa wezi na wanyang'anya ambao wanapenda kunyang'anya nchi yetu. Lakini wakitoka pale milimani kuja hapa, na watoto wetu wako na nyazifa kubwa, hakuna aliyewahi kuwatetelea. Lakini ilikuwa shukrani ya punda ni mateke, kaka yako amefungwa tena unampeleka jela Makala, tumeviona. Lakini wakati wa Felix Tshisekedi watoto wetu wanatoka milimani na anakuja hapa anajisikia iko huru na iko kwao. Hata mimi nikwambie wenzetu ambao wako pale milimani wako wanasema labda Felix Tshisekedi ni mwipo wa Babembe. Hiki acha nikiseme wazi, kwa kuwa watoto wetu walikuwa na madaraka, wa ndugu zao walikuwa wakishikwa. Felix Tshisekedi haiko mtoto wa tarafa la Fizi, lakini watoto wanatoka milimani na wanakuja wanaishi vizuri na tena kila mmoja anamuona kama ndo shujaa. Ni kitu ambacho tunabidi tumpatie heshima na shukurani ndugu yetu. Acha nikwambie ndugu yangu, Felix Tshisekedi, kwa tunaposema vitu vya Felix Tshisekedi, nimekuambia hapa kwetu tarafa la Fizi tuna kijana shupavu ambaye yeye hajawahi kuwa mbunge, lakini anafanya vitu kwa intérêt communautaire. Usiambie mtu aseme fulani alipatia mtu kazi, akikupatia kazi ya $500 utakulisha kila mtu. Meleo Jean-Jacques Elakano ni kijana ambaye hajawahi kuwa mbunge, lakini iko na maevre. Kazi leo ambayo Jean-Jacques Elakano iko nafanya iko mu collège ya culture et art pale Kinshasa, lakini leo ametutilia clinique juridique ambayo iko wazi. Ukinyanyaswa baki kuiba mali yako, anadisponibilize mamwaye yake yote ili wavoka wakutetelee na upate haki yako. Juu ukipata haki yako atakuwa ndugu yako, atakuwa mtu wa meme vareze politique. Ni faida ya kila mkongomani wa tarafa la Fizi. Lakini mulipana kazi, akuwe ndugu yako, akuwe mko mnashirikiana naye katika siasa yenu ya PPRD. Jean-Jacques Elakano hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa directeur de cabinet. Ni yeye ambaye amefanya historia kubwa ya kutetelea mambo mengi mpaka leo watoto wa tarafa la Fizi wako wanasherekea ile ambayo tunaita masaka. Ilikuwa mara yake ya kwanza akafika pana akagonga milango na kusema kwamba lazima niende kwetu na nishereke, nilie na watoto wa kwetu ambao waliuawa kwa ajili ya nchi yetu. Amekuja pale Makobola. Nani wakati wa utawala watoto wetu walikuwa wa directeur de cabinet ambaye alikumbuka tulilie na wandugu zetu ambao walifisha ndugu zao? Nani angesema hadharani aseme tufanye anniversaire ya masakra ya Makobola? Nani? Na mtoto wetu ndo alikuwa directeur de cabinet. Watoto wetu ndo walikuwa wa ministre. Lakini sisi hatujawahi kupata ministre. Lakini mtoto wetu Jean-Jacques Elakano ambaye iko ngazi ya chini katika serikali amevifanya na amevionesha. Acha nikupatie mfano wengine wa kuonesha kwamba ni mtu Jean-Jacques Elakano ni mtu ambaye anapenda kutumikia maslahi ya umma. Kumekuwa ancien député Nyongolo amekufa pale Kinshasa, leo amekuja kumuzika pale kwao Abeka. Kama vile hata amuko naye mumeme vareze politique, alikuwa député, c'est déjà votre collègue, ni collègue wako, na tayari amekufia kule nje ya kwenu kwa asili. Kwa nini usishirikiane na familia katika ile kilio? Nani mtu wa FCC? Nani aliyekuwa waziri katika utawala ule ambaye alishiriki katika mazishi ya Nyongolo comme député national à l'époque? Lakini Jean-Jacques Elakano amejiima raha na kusema kwamba ijapokuwa sina kazi kubwa, lakini mtoto wetu hata zikiwa hapa bora zikiwe kwetu. Na amekuja ni ishara ya kuonesha kwamba Jean-Jacques Elakano anapenda kwetu kufanya nini, kupata ile maendeleo. Na ndio maana nimesema kwamba unapohesabia maintérêt, hesabia maintérêt communautaire. Leo hivi Jean-Jacques Elakano iko na radio communautaire Mukange FM ambayo iko pale Katanga.
Ambiko nalipa wafanyakazi ambao wako wa ndugu zake, hawachangii même vareze politique hivyo na hivyo. Ile radio communautaire iko na alimenter mkongomani ana haki ya kupata information. Leo wanaviona. Acha nikuambie, katika siku hizi za nyuma, za mbele hapa baadaye utaona salle polyvalente ambaye Jean-Jacques Elakano anajenga, anasema haiko ya kwake, ni ya communauté. Kama hivi tunavyokutana kufanya hii conference, hii débat ambayo tuko nayo, tungeingia mulo wakati ile salle polyvalente itakuwa tayari imeshatengamana, tunaenda fanya ile entretien, c'est fini. Ndio maana nasema kwamba tumsapoti mtoto wetu Elakano Jean-Jacques, kwani ni kijana ambaye iko na sifa, bado hajakuwa na kazi, lakini ni jogoo wa jiji.
Haya, ndugu MKANGYA NYAMACHABO MICHROBE, baba yako wa siasa ambaye alikuwa mkurugenzi wa zamani wa rais mstaafu Joseph Kabila na kwa sasa akiwa mbunge wa taifa, umesikia wanavyosema hapa kumuhusu. Unasemaje? Umekwazika kidogo hivi, naona kama uso umebadilika.
Asante sana, nashukuru sana kwa sababu najua ya kwamba wakina Nemi ni wale watu ambao wanasemwa kwa lugha ya asili mchua mulu tawiki uswa na ibumbulu. Na najua ya kwamba ikimaanisha ya kwamba yeye ni kichwa kikubwa cha tarafa la Fizi, ni lazima mizigo yote ya Fizi wamtwike yeye kwa sababu ni yeye leader namba moja.
Kimaanisha
Na nitaonyesha wenzetu wa chama tawala ya kwamba wanavyovisema ni kile ambacho Waswahili wanasema ya kwamba kuku haikufi bila kufurukuta. Ndo vile wanataka kufanya, wanataka kufurukuta ili waonyeshe Wakongomani ya kwamba walikuwa wanataka waseme, lakini sijui nini kimewabana. Na nitasema ya kwamba kuna mtu ambaye nimefuata ambaye amesema ya kwamba Nemi wakati wa utawala wao watu walikuwa wakifungwa kusema kwamba ni wa majimaji. Utawala wao wa Nemi alisema ya kwamba watu wa Baraka hawana manyumba, nyumba zote ziko Baraka ni wese. Nitawauliza waniambie ilikuwa kwenye studio gani, ilikuwa kwenye mitingi gani ambako Nemi aliweza kusema hicho cha kwamba Baraka kuna mawese hakuna manyumba. Ni ile ambao Waswahili wanasema ya kwamba akutusie akuchagulie tusi, ni lazima atakwambia na kile chochote ambacho anakihitaji, ndo kile ambacho anakwenda kukisema kwa ajili ya Nemi. Na kuhusu vijana wetu wa Majimaji, acha niseme ya kwamba kama ni serikali ya wakina Nemi ndo ilikuwa mbaya, kwa nini sasa hii ya leo mpaka sasa wa Majimaji wanaendelea kushikiliwa na kuwekwa nguvuni? Acha niseme ya kwamba nadhani kama sio wewe atakuwa ni ndugu yako mtangazaji. Umeniona nikiwa Kinshasa, umeniona nikiwa Bukavu, nikiwa Muresa na mahali pengine pale nikitetelea swala la wamajimaji wapate kupata uhuru katika serikali hii ambayo inaongozwa na Tshisekedi. Lakini nitakwambia mpaka sasa wakina Ekanda wanapatikana pale Ndolo, wakina Mlema wanapatikana pale Makala, na nitakwambia ya kwamba umemuona mwenyekiti wa chama cha FPDC ambacho ni chake General Mtetezi Kibukila akipelekwa Makala katika utawala wa Tshisekedi, ule ambaye anaendelea kuwashikilia angali ni Kabila au ingali serikali ya wakina Nemi ndo ingali madarakani. Kama wakina Nemi walikuwa wabaya, kwa nini wao wasiwaachilie wakina Ekanda mpaka sasa waendelee kuteseka? Kwa nini wakina Sami Ba Asane Mwenye mwenyekiti wa chama cha FPDC aendelee kuwekwa nguvuni na wakati inakuwa ni utawala ambao wanasemekana ya kwamba wanakuwa huru? Ina maana ya kwamba kama hujui siasa, acha siasa kwa wafanya siasa. Kama pengine wewe ungali mtoto ambaye unafundishwa siasa, ni lazima ungebaki nyumbani unaulizia uko siasani wanasema nini, nini kinaendelea. Na nitasema ya kwamba Nemi amefanya mambo mengi sana, na nimetangulia kukisema. Nemi amefanya mambo mengi, si kana kwamba amefanya mambo ya jamaa lake, si kana kwamba amefanya mambo sizani ya urafiki, lakini amefanya mambo kwa sababu ya taifa na kwa sababu ya tarafa lake. Nasikia watu wamesema ya kwamba hapa wenzetu wameweka radio Mukangi FM. Tunashukuru sana kwa sababu ni maendeleo ya tarafa letu, lakini nitakwambia kwamba kama RTNC leo inasikilika tarafani Fizi na mashariki mwa Kongo, hususan hapa kwetu, nani ameleta ile emeteri? Na nani anaendelea kusapoti na kulipia ile runinga ya taifa? Mwenye ameifikisha tarafani Fizi ni nani kama sio Nemi? Utakwenda kulinganisha radio Mukangi FM na radio ya kitaifa.
Yote ni maendeleo ya kwetu, na kile kitu ambacho kimekuja kwa niaba ya maendeleo ni lazima tukisapoti, lakini si kana kwamba wenzetu waje waseme ya kwamba kila kitu ambacho kimeshindana kimeshindana kwa ajili yetu. Hapana, hiyo sio ukweli. Nadhani ya kwamba nadhani wenzetu wakati walikuwa na microphone uliwaachia muda mwingi, uliwaachia muda mwingi.
Sijakukata kauli, nataka nikuongezee. Tukirejea kwenye mada, tukirejea hapa hapa kwenye mada, wabunge 500 wa taifa wamelisaidiaje taifa lao? Turudi kwanza hapo. Daktari Nehemi, kwa sasa umeshatoa mapana na marefu katika hili swala la uvamizi wa nchi, nchi inavamiwa na Rwanda, nini mchango wake?
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.